Wengine wanachanganya mpaka uongo na neno la Mungu ili waweze kuwashawishi watu, wapate watu wengi wanaofuatilia video zao, wapate watu wengi wanaofuatilia chaneli zao, wapate watu wengi wanaofuatilia mahubiri yao. Nikaona nabii mmoja, nasema ni nabii wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Eti anasema mimi, yani mimi sishabiki mpira, lakini ninapotabiri kuhusiana na masuala ya mpira navuta watu, kwa sababu watakapoona nimetabiri leo Simba itafunga 1 na Yanga itapata 0, katika kupitia yale hawataangalia huo utabiri wa mpira tu, wataendelea kupekua pekua kwenye chaneli yangu, watajifunza na mengine. Una akili kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayuko namna hiyo. Mungu hayuko namna hiyo. Ikiwa mtu ni wa Mungu, unapomwendea atakubali tu, na hata kama hajakubali leo, mwendee na kesho muhubirie, mwendee tena mfundishe, mwendee tena mwambie habari za Yesu. Wala usitumie lugha yoyote ya ushawishi ukatenda dhambi kwa ajili ya kutaka kumvuta mtu aje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamemkosa Mungu kwa sababu hiyo. Na ndio maana leo unapoona makanisa makubwa ambayo yamejaza waumini wengi, si wale wanaotoka kwa Mungu, kwa sababu wamekusanyika kwenye madhabahu kwa sababu ya ushawishi wa wahubiri, wamekusanyika kwenye madhabahu kwa sababu ya ushawishi wa wachungaji. Wengine wanaenda wanagaiwa mchele kilo moja moja, wengine wanaenda wanapewa pesa 5,000 5,000, wengine wanaenda wanapewa hiki na kile. Hacha kumvuta mtu, hacha kumvuta mtu kwa mali, hacha kumvuta mtu kwa maneno ya ushawishi. Mungu wetu ametuita ili nyeupe tuiseme ni nyeupe, nyeusi tuiseme ni nyeusi, pinki ni pinki na njano ni njano. Zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Nasema zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu. Ukiona wewe unataka kuhubiri ili washawishi watu kanisani kwetu, oh, kuna hiki na kile, kuna vigae, kuna hiki, kuna mahubiri yanarushwa, kuna hiki na hiki. Sikiliza, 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 nikwambie jambo hili. Mungu hakutenda kazi namna hiyo. Bwana Yesu hakutenda kazi katika ushawishi wa namna hiyo. Bwana Yesu hakuwahubiri watu katika ushawishi wa namna hiyo. Alihubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Acheni dhambi zenu wanadamu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Wala hakusema njoo utabadilika kidogo kidogo. Eti unaogopa kumwambia mtu ukweli kwamba sisi Bwana tunakukaribisha kwa Yesu, karibu sana uzima na ushindi, tunakupenda, mpe Yesu maisha yako. Lakini sisi pale hatuchangamani na mapambo, hatuchangamani na suruali kwa wanawake, hatuchangamani na vigauni vifupi wala sketi fupi, hatuchangamani na mipasuo, hatuchangamani na uovu wowote, hatuchangamani na wazinzi wala waongo. Kwa hiyo hata vyote hivyo uje kwa Yesu. Eti unasema njoo tu utabadilika kidogo kidogo, uendelee kunywa huku huko kanisani utaacha polepole, uendelee kuweka ugoro kidogo utabadilika polepole. Oh, uendelee kusuka tu lakini utaacha polepole. Sikiliza, aliye wa Mungu anamjua, naye ametambulikana tangu mwanzo, wala hahitaji kushawishiwa, na neno la Mungu halihitaji kuchanganywa. Oh, neno la Mungu ni kweli, sio goshiwa, na wala haitakiwi kuchanganywa na chochote. Unapomwendea mtu ikiwa ni wa Mungu atakuja tu, kwa sababu hakuna awezaye kuja kwa Mungu asipovutwa na Mungu. Mwanadamu hawezi kumvuta mtu kumleta kwa Mungu. Hata anayehubiri anahubiri tu, anayetenda kazi ya kuokoa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenda kazi ya kuokoa ni Mungu, wala si mwanadamu awaye yeyote. Na tena asije akasema mtu yeyote, oh, Mchungaji Tumaini amehubiri sana, ndio maana kuna watu 1 2 3. Oh, mimi ni mhubiri, nimetembea sana mitaani, nimeshuhudia watu, ndio maana unaona kanisa linajaa. Sikiliza, ajisifue na ajisifu kwa sababu ana Mungu, wala asijisifu kwa sababu ya kipawa, wala asijisifu kwa sababu ya karama, wala asijisifu kama wengine wanavyojisifu kwa sababu ya mali za dunia na elimu ya dunia. Ajisifue, ajisifu kwa sababu ana Mungu.
Ukipita mitandaoni unakereketwa, ukipita yani unatamani sijui ingekuwaje. Nikaona watu fulani jana wanadhihaki sana kwa habari ya huo muujiza niliyokuambia. Eti mama mchungaji anashuhudia. Ni kweli miujiza Mungu huwa anafanya. Anashuhudia, anasema mimi siku moja nyumbani kwetu gesi iliisha. Ile gesi ilipoisha hatukuwa na hela kabisa. Mchungaji akaja akapuliza gesi, gesi ikajaa. Tukatumia hiyo siku na wiki mbili mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hata wale watu ambao hawajaokoka wanawatambua watumishi feki na watumishi original, wanatambua muujiza feki na muujiza wa Mungu. Ndio maana si rahisi sana kumdanganya mtu. Kwa nini? Ile miujiza ya kweli ya Mungu inayotendeka. Sikiliza, sikiliza. Kuna mama hapa ambaye Bwana Yesu alimponya ukimwi, imepostiwa kwenye YouTube channel. Kuna mama hapa ambaye Mungu alimpa watoto baada ya kuhangaika kwa miaka mingi kwenye ndoa yake pasipo kupata watoto. Kwa nini watu walipoona ile miujiza hawakudhihaki? Kwa nini hawakudhihaki? Kwa sababu kila neno lenye pumzi ya Mungu lililochanganyikana na pumzi ya Mungu lafaa kwa maandiko na kuadabisha watu na kuwaonya na kuwaelekeza. Lakini neno la Mungu lisilochanganyikana na pumzi ya Mungu ni kama neno la kwenye gazeti, ni kama neno lingine lolote, ni kama maneno yote ya wanadamu unasikia kwenye taarifa za habari, unavyosikia kwenye vyombo vya habari. Oh, ikiwa neno la Mungu unalolihubiri halijachanganyikana na pumzi ya Mungu halifai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wakawa wanadhihaki, wanasema Jumapili sisi na mitungi yetu kwa pasta fulani tukajaziwe gesi. Bwana Yesu asifiwe. Nani uliwahi kusema Jumapili uzima na ushindi tunaongozana wenye ukimwi tukaponywe ukimwi? Sikiliza, utaratibu wa Mungu kutenda miujiza unajulikana. Muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani unajulikana. Uponyaji wa Mungu na uponyaji wa shetani unajulikana, na kamwe havichangamani wala havichanganyikani. Ni kama mafuta na maji. Ukichanganya mafuta na maji vitajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Vitajitenga, vitajitenga. Na ukiona unahubiri injili yangu inadhihakiwa, kaa jitathmini, jitafakari ni kwa nini.